Mm.
Usitegemee mafanikio ya duniani, utachukiwa sana na utafanyiwa mabaya mengi sana wanadamu.
Ndio.
Na hiyo ndio kazi aliyofika mitume. Mimi ni Muislamu, lakini nafurahi sana kwa kusikia unavyohubiri.
Mm.
Sijui kama ndio wewe mwenyewe au ni msaidizi wake.
Ni msaidizi wake.
Basi nataka nikueleze kwamba mtumishi anafanya kazi kubwa sana. Mpeni support.
Amen. Amen, amen. Nashukuru sana.
Mpeni support. Mimi ni Muislamu, huwa na ni mtu wa Mbeya, na mimi
Ndio. Ndio.
huwa nafuatilia ukweli wake kuhusu haya makanisa yanayompiga vita, mpaka mtoto wake alisema ameuawa.
Mm. Ndio.
Nafikiri inasikitisha.
Kweli kabisa.
Sasa kama tukitaka kumpata yeye mwenyewe,
Nadhani baadaye tajaribu kuona kama inawezekana nikifikisha ujumbe wako kama ndio.
wewe uko Mbeya? Uko Mbeya, kanisa lenu liko Mbeya sehemu gani?
Liko Mbeya Isyesye.
Ah, ICS.
Ndio.
ICS kulikuwa na sister wangu hapo mimi.
Ah.
Si walimfungia hata kanisa hilo,
Ni kweli ilitoka amri lifungwe, lakini
wamechemka,
hatujaweza kufunga bado. Kesi iko mahakamani inaendelea, lakini pia na ibada zinaendelea.
wanamuonea tu bwana, wanamuonea,
Mm.
wanamdhulumu kwa sababu huyo mchungaji anasema ukweli,
Ndio.
anazungumza ukweli. Nilipenda sana speech yake alitoa juzi, akazungumzia kuhusu hata Uislamu, mavazi.
Mm. Mm.
Nilipenda sana. Mimi nilikuwa namtafuta siku moja aje atutembelee hata hapa Dar.
Mm.
Mimi nikipata ziara kuja kwa nyumbani nje nimtembelee siku moja.
Karibu.
Nje nimtembelee, au ni Wakristo wale wa kweli hao.
Ni kweli kabisa.
Lazima tuwapende bana.
Nashukuru sana.
Sisi tunapenda Wakristo wa kweli kama nyinyi,
Ndio.
sio Wakristo wa kweli kama kina mitume wale wa Arusha.
Mm.
Mtume anaenda nagawa pesa, wale ni after money.
Mm.
Wale ni watu wa kimwili, sio wa kiroho.
Ni kweli kabisa.
Wale ni watu wa mwili, sio wa roho.
Ndio.
Na Yesu anasema mnalolisikia kwa asili lisemeni barazani.
Ndio, kweli kabisa.
Kwa hiyo hubirini tu bana, semeni ukweli, kwa sababu hii dunia tunapita wote.
Mm. Kweli kabisa.
Mbarikiwa yuko sahihi bana, mwambie achape kazi ya Mungu.
Amen, amen.
Naona juzi amezungumza neno kubwa sana hapo
Ndio, neno lipi?
kwamba alipiga takbira akasema Allahu Akbar. Mwambie tumefurahi sana Waislamu.
Amen, amen, amen.
Mwambie tumefurahi sana sana. Mwambie Mwaipopo.
Sawa, Shehe Mwaipopo,
Shehe Mwaipopo, sijui kama ananifahamu.
bila shaka.
Basi mwambie Shehe Mwaipopo bwana anakuomba siku moja.
Mm.
Nilikuwa napenda sana nimwalike kwenye mkutano wangu.
Ndio.
Nipenda sana nimwalike siku moja kwenye mikutano yangu.
Sawa baba, taona uwezekano nitamfikishia ujumbe.
Mfikishie bwana, mimi napenda sana.
Amen, amen.
Mungu awatangulie, awaonyeshe ukweli na mufuate inshallah.
Amen, amen.
Simame vizuri na Mungu awapiganie.
Amen, asante.
Na Mungu wa mbinguni awatangulie kwa kila jambo ili msimame katika ukweli na haki ya kimungu.
Ndio, amen.
Na mnapoigundua haki basi muifuate na muipiganie na muisimamie.
Amen. Nashukuru sana.
Furahi sana. Nimefurahi mtumishi. Asante, Mungu akubariki.
Amen, barikiwe pia.
Asante.
Tunavyohadithiwa kina mama yetu Mariam walikuwa wanavaa, walikuwa wanajihifadhi vizuri.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Hawakuwa wanavaa kama hawa wamama wanaovaa sasa hivi.
Ni kweli.
Sasa hapa katikati uzungu ndio umekuja ukabadilishwa kwa imani kwamba pengine uzungu ndio Ukristo, kitu ambacho si kweli.
Mm. Ni kweli.
Tunasafiri huko Ulaya na Marekani, makanisa hayana watu, wazungu wana maisha yao tu, wana Mambo yao tofauti na maisha ya Ukristo, tofauti na maisha ya dini ya kumfuata Mwenyezi Mungu.
Mm.
Wana maisha yao wanayojua wao wenyewe.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nisikuchoshe sana, kwanza nifikishie salamu zangu kwa Mbarikiwa, mwambie tunashukuru kwa hii message, na naomba hata watu wengine wasambaze hii message ambayo mwisho wa siku itatufanya jamii yetu bila kujali imani zetu tuwe wote tunahubiria tabia njema, upendo, amani.
Ndio. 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 Mm. Mm. Ndio.
Tusitazamane kwa mambo huyu si ni Muislamu, ni Mkristo. Tuwe na yale mambo ya msingi ambayo tunasema huyu mama anajiheshimu.
Mm. Ndio.
Tusimuulize dini yake, huyu mama alivyovaa hivi ana heshima zake huyu.
Mm. Ndio.
Tukiweza kufanikiwa tu kwenye mambo kama haya, jamii yetu itakuwa ni nzuri sana.
Kweli kabisa.
Tukija Mbeya na mimi si mko Mbeya mjini?
Ndio.
Nikija Mbeya nitatamani hata kuja kumtembelea Mbarikiwa.
Karibu sana.
Naomba ufikishe salamu zangu.
Amen, amen. Nitafikisha. Asante.
Na huruma juu ya mtu mwingine. Inakuonyesha maandiko tu ambayo wewe utatoa hela yenyewe ikala ikashiba. Ndio nafika mara msipigane kimwili, nasema kupigana kiroho ni wapi? Kupigana kiroho ni wapi? Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 sema vita vyetu si juu ya damu na nyama bali juu ulimwengu wa roho. Tukiteka fikra, nasema fikra tunazitekaje? Tukibatiliza maovu, huko ndo kupigana vita katika roho. Unasemaje? Baba mchungaji, mchungaji, mimi nakuelewaga. Nakuelewaga sana, sina vita na wewe. Wewe ulijua utaongea na nyumbu fulani. Ulijua unaongea na chawa fulani au kunguni fulani, kwa sababu wewe ni chawa, ukawa unajua hata tukikutana kunguni na chawa basi ili itakuwa inatembea inajitikisa hivi na ili limeachia mikono inakwenda hivi. Hamna. Hamna. Unaongea na simba ambaye akipita kikuta kichawa anakikanyaga bila kujua kuna kitu kakanyaga. Alafu haumwi na chawa kwa sababu mwili mzima ni msuri. Ye baba. Mchungaji nakuelewa. Mitandaoni tuko pamoja. Tuko pamoja wanangu, Telegram meeting tuko pamoja. Wewe nafikiri nimesimama nimeendelea hivi kwa sababu chawa. Uelewa wa kibinadamu, wa kiutu, wa kiucha Mungu umejaa hapa. Waislamu kadhaa wamepongeza, mmoja anaitwa Ramadhani, mwingine anaitwa Sheikh Mwaipopo, huyu maarufu sana huyu. Anasema da, mchungaji, huo ndo Ukristo. Huo ndo Ukristo ambao tunautaka, yani ambao hakuna mtu anaweza kukataa Ukristo wa aina hiyo. Na ubishi wake Sheikh Mwaipopo, tunaposti maelezo yake na aliyojitaja jina lake. Na ubishi wake wa Mwaipopo anashindana na wanaoitwa Kristo, na mwingine anaitwa Ramadhani. Anasema yani Ukristo kama huo Waislamu hatuna tatizo nao. Huo ni Kristo riu ambao mnaonekana kabisa nyie ni maadui wa uovu, na hata anayewaangalia kwa jicho lolote anaona hawa watanii, hawa sio kama wale. Hawa sio kama wale. Bwana asifiwe. Akacheka akasema nicheka pale uliposema takbir, Allahu Akbar. Sasa mimi sio kipandikizi cha wafuga chawa. Mimi ni mtu naishi kwa akili yangu, nafahamu kwa nini Uislamu Mungu aliruhusu uwepo na ushamiri hivyo. Masuala ya majini sio na nini ni kama hivi vitu vingine mnavyoanza kurudisha nyota nyie. Hiyo ndio ujue. Ndio hivi vitu vingine ambavyo na nyie watu hawafanyi kazi mnasema njoo tutakuombea ubarikiwe. Na wenyewe ndio vitu vingine mnaanza kukengeuka, lakini Uislamu ni ubinadamu.
Uislamu ndo maana uvaaji wao, tabia zao ni waaminifu. Waislamu kabisa kabisa. Nenda kwenye nchi zao, asilimia kubwa lazima waendelee. Ukiona hawajaendelea Waislamu ujue imejichomeka minyang'ao pale. Ujue imejichomeka minyang'ao pale. Muislamu peke yake ni mwaminifu sana sana. Ukiona Muislamu anaua anayeitwa Mkristo, Mkristo kabisa, ujue huyo kapandikizwa. Mkristo, Mkristo wa tabia. Mkristo wa tabia. Waislamu wanachokataa ni kule kuvaa vinguo vinavyopelekea unachochea watu kuzini. Mimi unaposema zinaa, zinaa iko moyoni. Apite mama mchungaji mmoja kavaa sketi fupi hapa na mpasua hapa juu. Apite na Muislamu mmoja wa kawaida kabisa kavaa hijabu, wapite mitaani, ona vijana, nani watamuita? Nani watamuita kwamba wedem, wedem, wedem? Nani watamuita? Kwa sababu mavazi huakisi kilicho moyoni mwako. Mama wachungaji, mama askofu, mama mitume wanaovaa suruali ili hali ni wanake ni makahaba kama makahaba wengine. Yaani unisikilize sawa sawa. Yaani mwimbaji wa nyimbo za injili yoyote, mama askofu yoyote, mama mchungaji yeyote anayevaa suruali ni danguro kama madanguro mengine linalotakiwa kukamatwa na kuwekwa ndani. Narudia tena, mama mchungaji yeyote, mama askofu yoyote, mke wa nabii yoyote, mwimbaji wa nyimbo za injili yoyote anayevaa suruali peke yake anasema mimi ni malaya, mimi ni malaya, hata kama nataja Yesu mimi ni malaya, mimi ni malaya, hata kama nataja Yesu. Nasema hilo ni danguro kama madanguro mengine ya Manzese, ya Kinondoni, kama Mr. Right, ambayo yote yanatakiwa yakamatwe, yawekwe rumande katika jina la Yesu. Hey! Asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana. Asema Bwana. Wanangu, kama unaweza mkakarudisha nyuma, mkakarekodi, alafu tukaja kuweka na kale kashemwa hip hop kwa mbele, katakuwa vizuri sana. Na Ramadhani watakako wanakoongea mawili matatu pale. Jina la Bwana libarikiwe. Imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati 22:5, mwanamke asivae mavazi yampasayo, sio ya mwanaume. Ukisema zipu, hii ni suruali ya mwanaume kwa sababu zipu imeelekea huku. Hiyo ni elewa Kiswahili. Hiyo ni mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Ndio maana hiyo iliposema yampasayo. Sikia Kiswahili wewe popo. Ewe chawa, wewe ni Mswahili, sikia Kiswahili. Ukisikia yampasayo, yamlinganayo, yaliyozoeleka, yanayofahamika kwamba ni ya kiume. Mwanamke avae kwa kujisitiri. Ukisema kujisitiri unamaanisha hivi: isiwe rahisi viungo vyako kuonekana au mavazi yako ya ndani kuonekana. That's kujisitiri. Sio hivi mnavyovaa, mmepandisha maziwa kwa juu hapa. Utafikiri maziwa yenyewe yako juu hapa, kumbe vimelala, utafikiri kanda mbili. Kwani unaishi maisha feki wewe? Umeviweka hapa michawa, michawa iliwatengenezea, umeviweka hapa sasa.
Umeshona na kiblausi kimevichonga, kimeweka hapa, umeweka na maboksi na shindilia za sponji, umeongezea, umeweka hapa. Kwenye kanisa hili mtaishi kama vizazi vya zamani. Kanisa hili mtaishi kama vizazi vya zamani. Tukiongea kujisitiri, tunaongea viungo vyako vya ndani visionekane na mavazi ya ndani yasionekane. Kama umevaa chupi, unataka nayo ionekane, vua hicho ulichovaa kisketi na suruali. Vaa chupi tu tukuone. Kwani umeiweka ndani? Unavaa kichupi? Umevaa chupi? Umevaa kisketi? Kinaonyesha chupi ilipoishia. Hamu yako ni ili tujue una chupi nyeupe. Mbona unajitesa? Vua sketi yote. Tembea na chupi nyeupe. Wako akina Kajala wanavaa chupi wanapiga picha. Majina yao ni makubwa. Hata nyinyi hapa na wakaandika umevaa kishindilia na kiblausi cha kubana na kinguo cha kubana. Kwa zimejichora chora shindilia humu zimejichora chora na visponji sasa ulivyoweka hapa. Vimechora sema ndio najifunza kuacha umaraya, ndio najifunza kuacha umaraya, ndio nimejiunga kwa mchungaji Mbarikiwa niweze kuacha umaraya. Acha kabisa, nishakemea katika jina la Yesu. Acha kabisa. Vaa nguo inayositiri, inayofunika sawa sawa. Haleluya. Napiga kote kote. Hata huku unachomekea, umevaa kasuruali na tumatako tafikiri tumetoka kunyoshwa na pasi. Nile pete pwete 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 pwete. Mimi ni maraya, mimi ni maraya. Ndio nataka kuacha umaraya lakini bado tamaa ipo, nataka kuacha umaraya, bado tamaa ipo. Vimatako vimeng'ang'ania kwenye mfupa wa katikati. Wata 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 wata. Na kitu fulani kimetuna hapa, kimezunguka hivi. Mimi ni malaya, najifunza kuacha umaraya, nitaacha umaraya, mchungaji ni mkali, mimi ni malaya, unatembea. Hapa vaa kama baba zetu walivyovaa, wakaingia katikati ya moto na kanzu zao na suruali zao. Hapa Mungu wetu sio wazungu. Mwambie jirani yako, hapa Mungu wetu sio wazungu, ni yule aliye juu ya yote, na maagizo yake hayana majuto. Hatujaaibika kuyafuata na hatutaaibika kamwe. Tujapoonekana wajinga,
Jinga,
hatutapotea katika njia hii.
Hatutapotea katika jina la Yesu.
Hatutapotea katika njia hii.
Hatutapotea katika njia hii.
Ndio maana mimi nakwambia nilikuweko kabla babu yako hajakuweko. Vizazi vya zamani. Ninao uwezo wa kusimamia kitu cha kibinadamu hata nikibaki peke yangu. Haleluya. Hakuna agizo la Mungu linaloleta aibu baadaye. Hakuna kitu ambacho Mungu anataka, watakucheka tu machao walioweka na wazungu. Lakini hakuna kitu cha kimungu kinacholeta aibu baadaye. Hakuna. Tulianza na majoo haya, kila mwenye kutusi alitusi. Freemason, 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 Freemason. Leo hii kila anayeangalia, sehemu kubwa ya wanaoangalia wanasema yes, ndivyo iwapasavyo watakatifu, ndivyo iwapasavyo wacha Mungu. Lakini ni kilikomaliwa hivi. Nafafanua na ubiri.
Kosa katika klipu ya kijana Alexi imenukuliwa katika eneo aliyosema tena kwa kurudia, kwa nini rais yuko kimya kwa habari ya ushoga? Kwa nini rais yuko kimya kuhusiana na ushoga? Akasema inawezekana, inawezekana. Narudia tena, huyo ndo namnukuu yani. Inawezekana kuna fungu mmepewa. Kwa nini kuna kigugumizi? Statement yake kote inakwenda unakoweza kwenda kukamatwa imeanzia penye inawezekana. Sasa nitakwambia kwa nini ameioanisha na inawezekana. Alafu jambo hilo sio wa kwanza kulisema.